Na kufuatilia matangazo ya moja kwa moja ligi kuu ya Vodacom katika msimu wa mwaka 2020-2021. Tuko kwenye uwanja Mkwakwani hapa jijini Tanga. Coastal Union Mangush wanacheza na timu ya Yanga kutoka jijini Dar es Salaam. Sawa, mchezo leo akiongoza waamuzi wote wane pamoja na wachezaji wa timu zote mbili, Captain Salum Ali Kipemba pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambao kwa nyakati fulani walishacheza kwa pamoja hapa hapa kwa wana Mangush Coastal Union. Tangu hapo miaka mitano imepita, Yanga hawajapata ushindi hapa zaidi ya sare na kupoteza kwenye uwanja Mkwakwani. Huu unaelekea ni msimu mwingine tena. Kama watamaliza hivi watatimiza miaka mitano kamili bila kupata ushindi wowote hapa Mkwakwani. Coastal Union hawana mabadiliko makubwa sana. Hamadi Meji Mengi kama ambavyo imezoeleka ndo ataanza mbele kwenye kikosi kile, atasaidia na Sami Sultani Kaskas kwenye eneo la ushambuliaji. Kipemba katikati na Francis Mustafa wenyewe ndo atakuwa pale katikati kuhakikisha kwamba wanadhibiti hai na waanzilishi wa mwanzoni kabisa mwa ligi ya taifa miaka hiyo ya nyuma. Kikosi cha Yanga, Faruku Shikalo kwenye lango, Michael Sarpong na Fiston Abdulrazak wakianza mbele kule kutafuta magoli, wakati Faisal pamoja na Mukoko wenyewe wakiona kwenye eneo la katikati. Waamuzi wa mchezo leo ni Rafael Kambi anatoka Morogoro, kijana huyo atasaidiwa na Abdallah Rashidi kutoka Pwani na Makame Mdogo wa Shinyanga. Mwalimu Juma Mgunda amekuwa kiongozi hapa Coastal Union, amekuwa kocha pengine kuliko wengi hapa. Kocha Cedric Kaze inaonekana kuna jambo pengine labda akulifanya na alikuwa hajasalimiana na Mgunda. Asalamu alaikum kwa mara nyingine, karibu ligi kuu ya Vodacom kwenye show za Coastal Union wako wakaribisha Yanga uwanja wa CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga. Faridi anagonga kichwa, Michael Sarpong alituliza ile akataka kwenda kuguide mpira ule, kakutana na Hans Masudi Msonga, kakutana miguu mitupu. Faridi Yasin anaubutua mbele huku watu wakimbizane. Haya, Fiston na Kitenge nawekwa chini mtu. Mwamuzi anasemaje? Kafunikia ndani, kafunikia ndani mwamuzi Rafael Kambi kutoka Morogoro anasema ni penalty hiyo. Mwamuzi alituliza ile, akadhibitiwa asiucheze. Kudhibitiwa, alidhibitiwa ndani, ila muda huo mpira ulikuwa nje. Alikwenda Salum Ali Kipemba akamweka chini Fiston Abdulrazak, na captain yeye mwenyewe alicheza faulu, anaambia vijana waondoke. Pewa mpira ule aliutuliza, wakati anataka kutoka akakutana ile na Kipemba akamwekea daruga lile kwamba hakuna kucheza mpira huo. Golini yuko Abubakar Abbas Ibrahim. Pasi kama hizi ndo magolikipa kushaini, akifanya vyema. TK Master anacheza golikipa ananyaka kabumbu lile, ananyaka mpira ule Abubakar Abbas Ibrahim, piga penalty ile kwa kumnyoshea golikipa, naye akuwa na ajizi akaunyaka, hakuwa na papara ya kuwahi kutoka. Yanga bado jana namba 44 ule ni Francis Mustafa amechezewa foul. Analalamika Francis Mustafa kwamba mpira alikuwa nao. Free kick anapiga Coastal Union kuelekeza kwenye lango la timu ya Yanga, tumbukiza kubwa ndani kule, Uganga namna gani, nafasi ile kwa Coastal Union, goal! Anauweka ndani ya nyavu mpira ule moja kwa moja kwenye nyavu, akimalizia ile papa Erick Msagati anasema mlinikuza wenyewe, leo nawaonyesha kwamba nimekuwa, naonyesha kwamba sasa ameshakuwa. Uligonga mpira ule na Abdul Hamis Suleiman, ukamkuta kijana Erick Msagati akautumbukiza kwenye nyavu ukiwa umepishana na golikipa Lamine Moro katikati pale, asingekuwa na la kufanya. Wanatangulia wana Mangush Coastal Union.
Faisal Salum anaitumbukiza ndani kule kumtafuta TK Master. Anasukumwa nini, mwamuzi anasemaje? Hamna chochote. Tumbukizwa ndani kule, akajikuta yeye na Mwangosi. Mwangosi akaenda kamlima kichwa. Erick Msagati anaingia nao. Erick Msagati, nafasi nyingine tena Coastal namna gani? Offside. Kalamine Moro. Mukoko Tonombe anatoka ndani kule. Mukoko Tonombe bado anazagazaga mpira ule. Faisal cheza goalkeeper. Atakuwa hii. Aliamua kumsurprise lakini kipa akaonekana kwamba yupo mchezoni. Kibailo ananunikiza ndani kule kwa lango la timu ya Yanga, anauacha kipa uende nje. Goal kick. Anarusha tena. Fiston anapambana pambana. Umedhibitiwa kweli kweli ile na Pascal Kitenge. Aliamua kucheza naye rugby pale. Kwamba bwana wewe tulia hapa. Kwenda huendi. Mwali Kipemba, Francis Mustafa Kipemba, Abdul Hamisi Suleimani Sopu. Giza ndani kule kwa Hans Masudi. Nyepesi ile. Ndosha Mwamnyeto. Ndosha Hans Masudi Msonga. Kwa chini analalamika kwamba amepigwa kisukusuku bwana mdogo Erick Msagati. Alikutana na mkono ule wa Sapong. Tukio ni la Tuisila. Hans Masudi Msonga. Hans Masudi. Hansi mzee amesema endelea nao tu, hajatoka, anaitumbukiza ndani kwa lango la timu ya Yanga kule. Nafasi nyingine tena ile Francis Mustafa. Piga fyongo ile. Mustafa kazi kubwa akifanya huku beki wa kushoto Hans Masudi Msonga. Kule kwa Hamadi Maji Mengi. Anamwacha mtu chini kule Maji Mengi, tumbukiza ndani huku. Anapotezana tena Coastal. Jaribu shuti la mbali linakwenda mbali na lango. Well, Hamadi Rajab Maji Mengi alimkunja mtu hivi. Yasin akapitiliza moja kwa moja kuonyesha udambu wake ule. Vitu vya Matrach Lupanda HD. Fiston naye alimwacha mtu huku. Changa mwili ni Sopu. Abdul Hamis Suleiman. Kibailo naye hakuwa nyuma kwenye vitu kama hivi. Akimwacha Sapongo anapita, yeye anaendelea na shughuli zake. Francis Mustafa kipa kwenye maya kama hizo, mgunda burudani mpaka sasa. Engineer Hersi Saidi makamu kwenye kamati ya mashindano ile, yuko pale na wajumbe wa kamati ya utendaji Yanga wakifuatilia mpira huu. Yakuba anaingia nafasi ya Michael Sarpong. Yanga wameamua kufanya mabadiliko mapema. Michael Sarpong anaonekana ameshindwa kuendelea na Yakuba Sonye ndo anaingia. Haya, pambana pambana kule, Sopu anaingiza ndani huku. Kauzuri Faisal kamtulizia mtu. Kauzuri tena Yanga. Ndosha Yasini Mustafa. Mukoko Tonombe. Magongo ndani kule kumtafuta Tuisila. Tuisila Kisinda kwenye boksi. Tuisila cheza bado. Tuisila Kisinda! Tuisila Kisinda TK Master anasawazisha makosa yake na kuambia mashabiki subirini muda bado. Subirini muda bado hujaisha. Ujinga wakati wa kwenda. Na kadi ya njano imetoka hapa.
Tuisila Kisinda, TK Master anaisawazishia Yanga. Pengine amani ya moyo wake tarejea pale mabeki wao wenyewe wajilaumu wa Coastal Union. Hans Masudi alikuwa na nafasi ya kuondoa mpira ule, akajikuta anataka kumtegea TK Master, cheza goalkeeper, lakini bado haikusaidia tena. TK Master alikuwa karibu zaidi. 1-1. Yakuba Sonye, Yakuba kaichapu ndani kule kumtafuta Farid Mussa, nafasi nyingine tena kwa Yanga ndani ya boksi. Faridi na kwenda nje. Goal kick. Walishasimama watu huku. Farid Mussa Malik alipewa ile apite mwenyewe akapita, akajitangulizia mara moja, mpira ule nje. Farid Mussa nataka kwenda nao hadi wapi? Cheza maridadi ile, maji mengi anamvisha mtu Daris ndani huku, nafasi ile kwa Sopu, goal kick. Jaribu ile Abdul Hamis jana ambaye amerejea kutoka kule Mauritania alipokuwa na timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Mukoko anaijaza ndefu ndani kule, Yakuba ambao umesukuma, ndio alimuondoa kwenye njia, alimpotezea timing. Ari na dakika 45 zimemalizika. Au Coastal Union wataibuka na ushindi au Yanga watavunja mwiko wa miaka 5 ya kutokupata ushindi hapa kwenye uwanja huu wa Mkwakwani. Tuisila Kisinda, TK Master nyepesi ile kwa goalkeeper Kaseke, aiweka ndani kule kumtafuta Yakuba Sonya ndani ya boksi. Yakuba namna nini? Mwamuzi anasema kabumbu liendelee, mchezo uendelee. Ilitumbukizwa ndani kule, Yakuba akatuliza ile na hakuchezewa foul. Tanguliza ndani kule kumtafuta Fiston Abdurazak, ameminya Kaseke kwenda nje, aliminya kisigino ile Fiston. Foul ilikuwa ni 13 kwa 13 pande zote. Abdurazak Fiston kwenda kacheza na konga lile. Fiston Abdurazak katika harakati za kutaka kumiliki mpira, mkono wake dhahiri umefika kwenye uso wa Hassan Jafari Kibailo. Hans Masudi Msonga tumbukiza kwenye lango la timu ya Yanga kule na kazuri goalkeeper Faruk Shikalo kaikata ndani ule kwa Francis, weka ndani kule sasa kwa maji mengi ndani ya box, tosha Kibwana Shomari. Moja nafasi nzuri sana ameipata ile Hamadi Rajabu, maji mengi tambariziwa maridadi ile na Francis Mustafa. Kaseke Mwamnyeto amechezewa foul na kadi inatoka nyingine kwa Coastal Union, inakuwa kadi ya pili kwao, ikienda kwa Francis Mustafa. Kara alituliza wakati anapiga ile, akanyosha mguu wake. Kibwana ametumbukiza ndefu ndani kule. Lamine Moro alikuwa anaivizia vizia kule, amesukumwa captain Salum Ali Kipemba, tumbukiza ndefu ndani kule na uwai goalkeeper anaupangua, kagongana na beki wake ule. Tu vitu vitu hivyo vya Tuisila Kisinda TK Master, kimfuatafuata vibaya mnapishana. Faisal akaamua kumlipa na mtu alipigwa nusu kanzu hii. Mpira unapita mbele yako saizi ya kiuno. Mudathir anakwenda kuchukua nafasi ya mtu, anaonekana ameshindwa kuendelea. Tangulizia tena Kibwana Shomari, tumbukiza ndefu kwa lango ya timu ya Coastal.
Bado inazagazaga ile. Kaseke. Deus Kaseke. Bado anazaga tena, unaondosha Coastal Union. Tumbukiza ndani kule. Bado angeuka nayo. Deus Kaseke anageuka. Deus Kaseke pamoja na Tuisila wote wakakosa sasa timing ya kumalizia mpira ule. Bakari Nondo Mwamnyeto. Hehe. Nafasi ile kwa Coastal Union, cheza goalkeeper. Kona. Hamadi Rajabu maji mengi, nafasi nzuri ile ameipata. Kadondoshoa embe dodo muda wa kufuturu ile. Unafuturu nayo. Lakini amekaa uzuri goalkeeper. Amekaa uzuri Yanga. Kibwana. Tani nzuri sana ile Kibwana Shomari. Yakuba Sonye. Yakuba anawekwa chini. Yakuba anapiga chini chini, wanadhibiti Coastal Union. Amechomoka nao sasa. Watafaidika nayo maji mengi. Mudathir. Kaa uzuri Mwamnyeto anauzuia. Kama kuichopu ndani kule. Pambana pambana ile. Fisto. Kaa uzuri goalkeeper. Salum Ali Kipemba. Isa Abu Shehe jaribu shuti la chini chini kule. Nini? Goli la pili. Goli la pili. Goli la pili anaiweka kambani ile. Mudathiri Abdalla. Mudathiri Abdalla anaipatia Coastal Union goli la pili. Aligeuka kama anapiga cross hivi. Nyavu zikionekana zimetulia, kumbe ndo mpira umeshaingia ndani. Ameingia, kumbe alikuwa nje na goli lake. Alipambana pambana, akatafuta engo nzuri, akapiga mpira ule. Mpira umepita ule ukatoboa nyavu. Coastal Union Mangush wanaandika goli la pili dakika za jioni. Deus Kaseke amewekwa chini, free kick wakipata Yanga. Kadi ya njano kwa Abdul Hamis. Na wai tena Kaseke. Mwamuzi anasema mpira uelekezwe Yanga. Free kick wanapata Coastal Union. Hamadi maji mengi. Isa Abu Shehe kamvisha mtu mwamvuli ile. Kadi ile hawezi kuikosa, kadi ya njano kwa Lamine Moro. Isa Abu Shehe alitaka kuonesha jambo pale. Alichopu ile. Akapita nayo mzima mzima, mkono wake ukamgonga kichwani. Hapa ndipo ambapo unaanza kuifikiria safari ya kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam. Piga Coastal Union. Anaichopu kwa ndani kule, cheza zuri goalkeeper. Na alama tatu kwa wana Mangush Coastal Union. Juma Mgunda akifurahia kupata alama zake tatu, akimpa pole Cedric Kaze. Kionekana Senzo, Arafat, Bumbuli, kaimu katibu, wote wanafuatilia kabumbu hili, lakini wanakutana na wakati mgumu kweli kweli. Upande wa pili burudani tu, wakiendelea wenyewe kufurahia.